Yes, bana, mambo vipi mwanamichezo? Inasemekana au inasadikika kuchelewa kutambulishwa kwa jezi za Young Africans za msimu 2026 2027 ni kwa sababu jezi hizo zimevuja. Sasa baada ya kuvuja, inasemekana zikarudishwa kiwandani ili kuweza kutengenezwa, na hii sababu kubwa ya ubora wa jezi ambazo msimu huu Simba Sports Club wametoa. Simba kiukweli wametoa jezi nzuri sana. Jezi zote tatu ni jezi kali mno. Sasa Young Africans wanataka kuwafunika zaidi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hizi ambazo unaziona hapa ni miongoni mwa jezi ambazo zimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana ya kwamba Young Africans jezi hizi baada ya kuona kuna namna hazijawavutia wamezirudisha kiwandani. Je, ni kweli jezi za Simba zimewavuruga sana Young Africans? Imefikia hatua GSM anaamua kutengeneza jezi zaidi ya moja halafu zinapostiwa kama hivyo ambavyo itaonekana. Lakini kama Young Africans ukijua jambo lao lipo kimya, na miongoni mwa watu ambao wamekuwa na taarifa za usiri mno binafsi ni kutoka kwa uongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hizi zinaweza zikawa ni tetesi ambazo au watu wametengeneza jezi kupitia AI, wameedit pia wakitaka kutengeneza pressure kubwa kwa Young Africans zionekane jezi zao zimevuja. Lakini mimi nikwambie tu Young Africans kwenye swala la usiri ni miongoni mwa klabu ambazo kwa hivi sasa ndani ya Tanzania zinatunza sana siri za klabu. Kwa hiyo ni ngumu mno kuona swala lao huwa likiwa limeharibika kwa sababu ambazo sio za msingi. So kwangu mimi tusubiri uzinduzi wa jezi rasmi za klabu ya Young Africans ambazo zitakuja kutumika kwa msimu wa 2025 2026 27, miongoni mwa jezi bora sana ambazo huenda zikatambulishwa muda sio mrefu.